Punguza tui, weka mchele. Ukweli salamu nifikishieni. Namwambia mdogo wangu Aggy, punguza tui, weka mchele. Leo baadaye yako huijui, kesho yako huijui. Na watu wa namna hii ndiyo chanzo cha watu wengine wanapofikwa na changamoto ya maradhi wanashindwa kusaidiwa kutokana na watu wa namna hii. Goba anaishi mtu, Mbagala anaishi mtu, Tegeta anaishi mtu, Temeke anaishi mtu. Ila labda tuseme kila mmoja huwa ana matakwa yake. Kuna mwingine huwezi kumwambia akaishi Tabata, anakwambia na Mariam, Tabata mimi siishi, kuna foleni. Yaani kuna hiyo mazungumzo hayo. Kama ulikuwa unamaanisha hivyo ni sawa. Lakini uweze, mimi siwezi kuishi Goba. Goba anaishi mbuzi. Musa, mimi siwezi kuishi Mbagala. Mbagala anaishi nyani. Ukumbuke unapofikwa na shida, huyo huyo wa Mbagala ndo anakuchangia shilingi 100. Jamani, tumchangie shilingi 100 100 apelekwe India, huyo huyo wa Mbagala. Jamani, tumchangie hata 200 300, huyo huyo wa Goba. Kama ulikuwa unazungumza kwa kufurahisha mitandao, mimi naweza nikasema ni sawa, lakini jamani, tunapozungumza tusinene tukamara. Na mimi nimezungumza kidigo kidogo kwa sababu maisha tuliyokuwa nayo. Mimi Mariamu ninavyozungumza hapa, saa 10 yangu ya baadaye siijui. Unaweza ukaambiwa, he, jamani Mariamu kazidiwa kapeleka hospitali, nishaanza kujitapa hapa. Mimi siwezi kufanya. Labda utoe sababu. Mimi siwezi kukaa Tabata jamani, Tabata kuna foleni. Ai! Mimi siwezi kukaa Mbagala jamani, Mbagala labda tunagombania usafiri na sasa hivi sio kihivyo. Mimi siwezi kukaa sehemu fulani jamani, mvua ikinyesha nitafurani. Lakini usiseme eti mimi siwezi kuishi sehemu fulani, mimi siwezi kuishi sehemu fulani. Kuna wakati alisema yeye anaolewa kwa mahari ya milioni 500.